Mimi kwanza naweza nikasema kwanza kuchukua ubingwa kwa Yanga sisi hilo ni jambo jepesi na hilo ni jambo rahisi. Kumbuka ndugu yetu ule kacheza mechi mbili hapa Taifa, hajatoka kwenda mikoani. Sisi tuna advantage kubwa. Mechi mbili tumecheza mkoani, moja tumecheza hapa Taifa tumedraw. Kwa hiyo akienda kule mkoani nina imani hatoki salama. Alafu kingine Simba ni klabu ambayo inashangaza sana. Yaani anafukuzwa kocha aloshinda mechi tano, anabakishwa mzungu aloshinda goli moja. Kwa hiyo Simba ni klabu yenye matatizo.
Turudie hapo hapo kwanza. Yaani
Simba ni klabu inamfukuza kocha aloshinda mechi tano, inabakisha mzungu alofunga goli moja. Simba ni klabu ina matatizo. Mimi ombi langu klabu ya Simba watafutiwe mwalimu wa psychology. Watafutiwe mwalimu wa psychology. Tatizo sisi Tanzania hatutaki kuambiwa ukweli. Kwa sababu Yanga sisi wenyewe tulikuwa na tabia hizo. Kuna makocha wanakuja wanatuambia ukweli, bwana hapa twende hivi, twende hivi. Tukawa tunafukuza fukuza. Ila Yanga sasa hivi tunataka twende kimataifa, twende kimbele na twende kisasa zaidi. Unajua katika makocha wa Kiarabu ni wana sheria zao. Kocha wa Kiarabu mpeleki peleki. Ndio kama Profesa Nabi umpeleki, anachotaka yeye ndio hicho hicho. Sasa Yanga tu tunamwachia kocha timu. Sasa Simba bado hicho kitu hawajafika kwa sababu kocha anasema huyu simtaki, huyu simtaki, wewe unang'ang'ania. Kocha huyu kamkataa Chama. Amesema Chama ni mchezaji upo slow. Na Chama kichomregesha Uarabuni, watu wanasema Chama yupo slow. Kwa hiyo sasa wewe angalia Uarabuni watu wamesema yupo slow. Huyu kocha naye akasema yupo slow. Yule Akban walimleta wakasema ana level ya kuchezea Simba. Wamemregesha tena. Kocha anasema huyu mtu hafai. Na yule dogo kacheza mechi mbili tatu, kweli kiwango chake kipo chini, ana level ya kuchezea Simba. Kwa hiyo kocha alikuwa anaongea ukweli, na timu zetu za Kitanzania hazitaki kuambiwa ukweli.
Unatazama TVX, usisahau kusubscribe hapo chini.